Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Bwana, hii ni Wabantu TV. Katika Wabantu TV leo tunaangalia mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Genk. Tunaangalia mchezaji nahodha wa timu ya taifa Mbwana Samatta leo anacheza pale. Vipi atafukuta kwa Virgil van Dijk? Sasa ninao wadau mbalimbali hapa watazungumziaje kuhusiana na hiyo game? Blaza, unaitwa nani?
Chesco Kitengo.
Ah, Kitengo. Blaza, game ya leo unaiangalieje labda?
Yaani Genk wamejitahidi, wamekula 3-0. Hawana uwezo kabisa, wale ni mabingwa na tuwaheshimu kwanza mabingwa na waheshimu nchi. Uingereza ni moja ya nchi kubwa na ni kubwa zaidi, uweze kufanisha na Genk, ni timu ndogo tu, haiwezi kutoka pale. Yaani wamejitahidi goli 3.
Bwana, ni kweli eti blaza Genk watakula goli 3?
Tena hizo tatu hazitoshi, wanaweza kula zaidi ya tano. Zaidi ya tano kwa sababu kuna mtu anaitwa Salah pale ni hatari, Mane mwenyewe usipime, mashine mbaya zile.
Na wewe mzee unasemaje hiki?
Genk wana rekodi, wamecheza kwenye UEFA wameingia mara 8 na hawajai kushinda hata mechi moja. Kwa hiyo lazima gongwe tu.
Tumwangalie Mbwana Samatta. Mbwana Samatta vipi atafurukuta kwa Virgil van Dijk?
Yule hawezi kufanya kitu. Liverpool ni timu kubwa sana, ina mabeki wazuri na wamesimama vizuri na ni imara. Kwanza waheshimu kama mabingwa na heshimu kama nchi. Ni nchi kubwa sana Uingereza, hawezi kufanisha na nchi kama Genk. Samatta hawezi kufanya lolote. Hawezi kufanya lolote ndani ya dakika 90, atazunguka tu uwanjani.
Samatta kula akiwa Genk ni mmoja wa wafungaji bora kabisa. Vipi leo atafurukuta?
Hamna, hawezi kufurukuta hata mara moja kwa sababu yule ni beki mmoja bora sana. Hana uwezo huo.
Kwa hiyo issue ya Samatta itakuwa kama vile kufukuza upepo.
Ni kama anakuwa anafukuza upepo tu. Ataishia pale pale, safari yake ndio inaishia pale leo.